Vile vile. Sasa tuachane na hayo ya FIFA, turejee humu nchini. Chimbo la Talanta Ibuka anavyosema siku zote ni shule za upili, michezo ambayo hatua ya kitaifa inashika kuanzia siku ya Jumapili. Baadhi ya wawakilishi ambao watakuwa wanatarajiwa kutesa zaidi hasa katika soka la wasichana ni shule ya Raila Odinga Education Centre ambao ni majogoo hasa wa soka kutoka hapa Nairobi. Hii ni baada tu ya kuibuka mabingwa wa soka la wasichana kwa kuwazaba wanasoweto mabao 2-1 katika fainali. Sasa Raila Odinga Education Centre wameapa liwe liwalo katika hatua ya kitaifa, watakuwa wanatesa kiasi cha kusaka nafasi ya matiketi ya kufuzu katika michuano ya kanda Afrika Mashariki ambayo itakuwa inaandaliwa kule Arusha nchini Tanzania. Lakini kabla hayo watakuwa wanatumia ufundi upi kuhakikisha kwamba wanawaangusha wapinzani wao katika hatua ya kitaifa ambayo huwa na ushindani mkali hasa zaidi. Tuwasikize.
Fiti, hii journey haijakuwa rahisi. Tulianza last year, tume group up, tulikuwa pa Raila. Though last year tuling'ang'ana but hatukuweza, but wenye tulirudi tulipewa lesson na hizo lessons tulizitake seriously. So tumeproceed, tunaenda national, tunaenda kurepresent Nairobi. Kwa watu wangu wa Nairobi, tunawaambia tunaenda huko kufight. Hakuna kitu inakuja rahisi juu pia watu wamekuja wote nationals wanataka kuproceed. So pia sisi tunataka kurudi na kikombe. So ni support yao ndo tunataka, mafans wetu, gavana wetu Sakaja na MCs na women rep. Tunaomba tu mtu support ya kwa mheshimiwa wetu Mike Sonko pia alitupromise atakam na presence yao pia inaweza tusaidia kwa vitu kama boots hizo, trucks za kwenda outings hizo, na boots zetu pia zimeisha, balls pia, training kits pia tunahitaji kwa wingi, pads pia wakitusaidia tuko sawa juu hii futa inatu keep busy, inatusaidia, inafanya tunakaa pamoja. Ni it's all about teamwork. So Sakaja alituambia let's make Nairobi work. So kama nataka Nairobi work, anze na sisi ndo si pia tukiendapo na show tunaenda kufanya Nairobi work, tunaenda ku make Nairobi better.
Tuko sawa, tumekuwa prepare, tunaamka zoezi asubuhi, tunaingia jioni, hakuna kulegeza juu tunajua uko nasho pia si kurahisi. Sasa tuna hiyo aim ya kwenda East Africa. Kuwin, kubeba kikombe, kuletea Nairobi tushereke. Journey imekuwa long from the start. Years back tumekuwa tukistruggle, tunafika finali, semis, quarters tunatolewa, lakini this year tulisema lazima to make it. Kana let's make Nairobi work, tuanze na timu yetu.
Sisi kama Raila tumeamua mtuamini huko pe tunaenda, si tunaenda shughuli, hatuendi kulala shughuli. Venye tu tumeanza, venye tu tulianza tangu sub county, tunataka tu iende hivyo mpaka East Africa. Kenya si tunapitia sana, inatushinda kwa kila mtu. Seme kiatu, kuna msee anaweza kuwa na kiatu pea moja ikiraruka, anangoja huyo mwenye ako nje amsaidie, alafu kama ni sabu anapigwa, unaenda unachukua hiyo unampatia, ndiye anaingia ndani. Sasa challenges ya boots, tuseme kama pads hivyo.
Hii timu nimeanza last year after national za last year Kakamega, nilikuwa na Dagoretti Mixed. So after Dagoretti Mixed kutoka huko nikaona juu hapa ni home mahali naishi, nikasema acha nirudi home. Hizi ni miaka zangu za kuretire, nirudi nyumbani nisaidie watu wa nyumbani. Alafu pia ukipata yule ako na talent ni rahisi kushikilia. Vijana wengi wanasumbua, wako na mambo mengi, wasichana wana mambo mengi. Bora tu ufuatilie challenges zao na wasaidie kidogo kidogo, uta move on. Naomba sana mashabiki wa kwanza community ya Kibera, hii ni timu yao, timu imetoka kwa mtaa yao, haijai kuwa tangu 2018 ilikuwa Olympics. Sasa tumerudi mtaa, wakuje watupigie support vile walitupiga tukiwa Jamhuri, wakuje Thika, tutatafutia vile wataingia watupige support, at least tukuje na hiki kombe.
I started building a football team. When I just reported, I brought in a coach and then we started scouting the whole country from different schools so that we could bring students together from different walks of life so that we see what can we do with them. I came in when he was still alive. He was our patron. That person loved football. So when I looked at it, I said, what would I give him more? I thought of football. Let me go to football because I'm a football coach, I'm a basketball coach, and I'm an athletics coach. Most games teachers, the ones of the years before, we used to have more than 3 games which we would coach. So I said, why don't I look at football? I knew by the time we were reaching nationals, he would still be alive. Actually, if he was alive today, it would actually have been the best gift we could have given him. Particularly Mike Sonko, Sakaja, Orero, those people are our leaders who students aspire to be.
We have challenges. You have seen, you have been with me to the pitch. You have been with me to the pitch. And with students don't have boots. We are going to the nationals repairing boots. If somebody can actually come up and give us boots. Now I'm using girls. I have two teams of girls. We need pads. That is pesa.
Joseph Orao Odhiambo, jina la kocha huyo bwana ambaye anaongoza timu.